Yule mganga atakuwa na maana gani na mimi? Na atakuwa na mpango gani kutoka kwangu? Mbona nashindwa kumuelewa? Maana aliniambia nimsubiri pale, na muda mrefu sana umepita, yeye hakuweza kutokea. Na wasiwasi naye, itakuwa sio akili yake. Kinachotakiwa mimi hapa kuanzia sasa ni kuto kumwamini mtu yoyote yule nitakayekutana naye mbele. Acha niondoke.
Umekwisha. Hatimaye ndege mjanja amenasa kwenye tundu bovu. Kuanzia sasa upo mikononi mwetu na sina wasiwasi tena, kwa maana upo kwenye maya yetu, na hapa tunasubiri muda ufike tu ili tuweze kukutumia kwenye kazi yetu na hii dunia iwe chini yetu.
Zogomba, mpaka sasa ikazi ishakuwa ngumu kwa upande wetu. Tunatafuta wale binadamu mpaka sasa hatujui wako wapi. Na vipi wewe kwa upande wako umeweza kupata chochote?
Hapana malkia wangu, sikuweza kupata chochote, na nimezunguka kila mahali na sikuweza kuwapata wale binadamu.
Mimi nahisi wale majini mabaya watakuwa wamewakamata wale binadamu, na ndio maana sisi tunashindwa kuwapata kiurahisi. Na ili tuweze kufanikiwa, kuna mbinu tuweze kuifanya, tuwe majini wa kujibadilisha badilisha, na ndipo tunapoweza kufanikiwa.
Sawa malkia wangu, nimekuelewa. Inabidi tufanye kila njia ili wasiweze kukamilisha mpango wao.
Vipi? Kuna ndoto mbaya ambayo umeiota? Maana umelala kwa muda mrefu sana. Mbona unaonekana ni mtu mwenye wasiwasi sana? Kwani umeota nini? Basi tuendelee na safari.
Sawa.
Wa binadamu, unakwenda wapi na unafanya nini huku msituni?
Yaani kwenye msiba kijitu kinakuja kinakupa furaha. We mtoto. Yaani wewe ndio wakuniambia mimi, oh, usizunguke kwenye msitu kwa sababu msitu ni wa hatari. Kwanza umetokea wapi? Mtoto mdogo, hata miaka 5 hujafikisha. Mtoto mdogo, sijui kama shule wewe unasoma wewe mtoto. We mtoto. He! Mbona maajabu? Lemba hilo kama ndo kwa msiba wa Dida.
Mimi ni Malkia wa Nyota na nipo hapa kwa ajili ya usalama. Kuna msitu huu kuna majini wabaya na anafanya mauaji, na usipokuwa makini utapoteza maisha yako.
Mwenzio. Kama wewe malkia wa nyota, mimi malkia wa mwezi. Ila sawa, nimekubaliana na maneno yako. Basi kama ndo hivyo, hata mimi pia nipo kwenye zuruba hilo hilo. Yaani hapa unaponiona ni muda mrefu sana nipo kwenye msitu nazunguka zunguka tu na sijui hata njia ya kuelekea nyumbani. Kwa hiyo kama wewe kweli una uwezo, basi naomba unisaidie hata kunionyesha njia ya kuelekea nyumbani. Maana ni muda mrefu sana nimepotezana na kakaangu na sijui mpaka sasa yuko wapi. Sijui amekufa, sijui yupo hai. Kwa hiyo naomba unisaidie niweze kufika nyumbani.
Kama unahitaji msaada, basi nifuate.
Nakuja tu hivyo kwa kila upande. Nitafanyaje?
Balkis, mpaka sasa bado nipo na yule binadamu, na anaonekana kama ni mtu ambaye ameshaanza kunishtukia, japo sina uhakika na hilo. Na kila nikijaribu kumkamata na kumweka mikononi mwangu nashindwa kutokana na ile kamba alovaa mkononi. Sasa nashindwa nifanyaje ili niweze kumshawishi aweze kuvua ile kamba.
Malkia wangu, yule binadamu ni dhaifu sana kwa sisi wanawake. Na pia ukiangalia ni mwanamke mzuri sana machoni pake. Hivyo inabidi uendelee tu kumshawishi ili aweze kuivua ile kinga. Hakuna cha kufanya hapo zaidi ya kuendelea tu kumrubuni. Na kama unavyojua, mwezi mpevu unakaribia. Na endapo tukichelewa mpaka mwezi ukipevuka bado hatujatimiza lengo letu, tutashindwa kuitawala dunia. Hivyo mimi nakushauri uendelee tu kumshawishi. Na pia kingine, Malkia wa Nyota bado natutafuta sana. Hivyo inabidi tufanye haraka sana kwenye hili jambo.
Sawa, nashukuru kwa ushauri, maana nilifuata ushauri tu ili nijue nifanyeje. Tunaweza kwenda Balkis.
Mganga, nimekuita kuna kitu nataka unisaidie. Nimefanikiwa kumuona yule kijana ambaye amenitoroka kule porini. Nahitaji umfuatilie na umkamate. Na mpaka sasa ninavyokuambia yuko chini ya malkia wa nyota. Hivyo naomba ufanye chochote utakachoweza kufanya, umweke mikononi mwako. Na sasa hivi sitaki uniletee majibu ambayo hayaeleweki.
Sawa, nimekuelewa. Na kwa wakati huu nitafanya kazi yako kwa makini sana. Na kuahidi sitakuja kuzembea tena. Lakini mtumishi wangu, vipi akinizingua, naruhusiwa kuua?
Mganga, usimfanye chochote kile. Naomba unikabidhi tu. Maana mpaka ninavyokuambia yule kijana mpaka sasa ni kivutio kwa upande wetu. Hivyo usimzuru kwa chochote.
Sawa, nimekuelewa.
Wewe unafanya nini hapa? Ambao unaonekana kama binadamu wa kawaida. Na unaonekana kuna kitu unatafuta hapo. Unatafuta kitu gani hapo?
Unaniuliza hivyo kama nani? Na una mamlaka gani ya kufika kwenye himaya yangu?